Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ni wakati mwingine tena ambapo ninakuletea kipindi maalum cha kujua usomaji wa vitabu. Kwa mara ya mwisho kabisa katika kumbukumbu, kama unakumbuka, tuliangalia duka la Soma Biblia ambao liko kule mjini Iringa, na tukaona vitabu mbalimbali ambavyo ni vitabu vizuri, vitabu ambavyo vinakusaidia na kuelimisha. Leo nipo Dodoma. Hapa ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Central. Kanisa hili liko mkabala na iliyokuwa inatambulika kama Dodoma Inn. Ukifika tu hapo utaona kanisa kubwa liko pembezoni tu hapo, tazamana na Dodoma Inn. Hapa ndipo duka la vitabu lilipo ambalo leo nimelitembelea. Katika duka hili la vitabu utaona vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia. Hebu njoo pamoja nami ili uanze kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia katika masuala yako ya kutambua masuala ya vitabu na vitu mbalimbali. Sehemu ya kwanza kabisa ni kitabu hiki ambacho kinaitwa Mungu Azungumza na Mtoto. Hiki ni kitabu kizuri sana ambacho unaweza kutumia nyumbani kwako kwa ajili ya kusoma kwa mtoto wako. Ukihitaji mtoto akue vizuri akiwa anamfahamu Mungu, basi mpatie kitabu kama hiki. Kimebadili maisha ya watu wengi sana. Kimeandikwa na Nyambona Masamba ambaye ni mtangazaji wa TBC. Kwa hiyo anapenda sana habari za watoto na ameandika kitabu kizuri kama hiki. Lakini pia angalia, kuna kitabu kizuri kinaitwa Kujifunza Juu ya Wakala Maalum wa Mungu, yani malaika. Ni malaika katika Biblia. Kitabu hiki pia ni kizuri kwa mtoto wako. Kinamwelimisha mtoto wako ajue jinsi ambavyo Mungu ametupatia malaika ambao wanatulinda kila siku na huduma zao. Unajisikiaje mtoto wako akijua uzuri wa malaika kuliko kuelewa masuala ambayo hayafai kama mambo ya majini na vitu kama hivyo? Ajue kwamba kuna viumbe wenye nguvu kuliko majini ambao Mungu ametupatia. Kitabu hiki ni baraka kubwa sana kwako. Biblia na Mifano ni kitabu kizuri pia kwa ajili ya mtoto wako, na kina cover ngumu ambayo si rahisi kwa mtoto wako kuharibu. Hata kama ukidondosha chini kitabu hiki hakiwezi kuharibika. Kitabu hiki kina hadithi mbalimbali na mifano ya kibiblia ambayo imetajwa humu. Kwa mfano, kondoo aliyepotea, jinsi anavyotafutwa. Mtoto wako anakuwa na dhana nzuri juu ya Mungu anayejali na Mungu ambaye anatafuta watu popote walipo. Lakini angalia, kuna kitabu kinaitwa Parenting the Best Than You Can Be. Hiki ni kitabu ambacho kinakusaidia wewe mzazi ili uweze kuelewa namna ya kuwatunza na kuwalea watoto wako. Unajua tunaishi wakati ambapo kizazi kimeharibika sana. Watoto wana changamoto za malezi. Ili kumlea mtoto wako awe vizuri, ni vizuri upate ujuzi, na kitabu hiki kinakusaidia sana ili kuweza kumlea mtoto wako vizuri, ujue mbinu za malezi. Lakini unaona hapa juu kuna kitabu ambacho mimi mwenyewe kimenisaidia nikiwa mdogo. Baba yangu na mama yangu walinunulia vitabu hivi tukiwa pamoja pale nyumbani, volume zote, inaitwa The Bible Stories. Ukiona visa vingi vya Biblia ambavyo navitumia kusimulia na kutumia katika mahubiri, nilianza kuvisoma hapa. Lakini kitabu hiki pia volume ziko volume kama 10 kama sijakosea, imeandikwa na Arthur S. Maxwell. Ukisoma vitabu hivi kwa ajili ya mtoto wako au kampatia mtoto wako aweze kusoma vitabu hivi, atapata faida ya kwanza kujua neno la Mungu, lakini pia kujua lugha ya Kiingereza. Inasaidia mtoto wako aanze kujua lugha. Hivi vitabu vimenisaidia sana mimi binafsi. Nimevitumia sana nikiwa mdogo, ninaangalia picha, ninaangalia maneno, najua misamiati, lakini pia nilikuwa ninajua vizuri story za Biblia. Usikose kununua kitabu hiki. Na ukitazama kitabu hiki sio bei nyingi wala sio kubwa. Kama unapata tena hard cover kabisa. Kama unapata vitabu hivi vyote, volume zote kwa shilingi 396,400, na ziko volume 10. Hivi ni kitu gani? 300,000 ni kitu gani kwa ajili ya mtoto wako? Ni hard cover hii. Itakusaidia sana kwa ajili ya mtoto wako. Nimegusa baadhi ya vitabu, lakini ukihitaji uone vitabu vingi, njoo tembelea duka hili, liko hapa hapa Dodoma. Wakazi wa Dodoma, mnaokuja Dodoma mji mkuu sasa hivi, njoo. Lakini mwishoni kabisa nitaongea na muuzaji wa duka hili hapo mwishoni ili uweze kupata namba yake. Unaweza ukatumia popote ulipo mikoani, mabasi yanafika, unatumia vitabu, hakuna shida yoyote. Lakini tuiangalie tena, kuna kabati hii hapa ya pekee sana. Hii kabati nayo pia ina vitabu kadhaa viko hapa. Hebu tuifungue kabati hii ili tuweze kuona vitabu vyenyewe vilivyoko. Angalia, kuna kitabu kinaitwa Positive Mind. Ni kitabu ambacho kinakusaidia wewe kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya. Kuna watu akili zao zinawaza tu vitu vibaya vibaya tu, mitazamo hasi ndio imejaa.
Kila siku anawaza mabaya, anawaza anaonewa, vitu vibaya vibaya ndio vimejaa. Kitabu hiki kinakusaidia namna ya kuwa na mtazamo chanya. Ni kitabu cha pekee sana. Lakini kuna kitabu ambacho kimetumika sana kinaitwa Mapambano na Faraja. Hiki kimetumika pia kwa ajili ya kusoma wakati wa asubuhi. Unapoamka asubuhi pale nyumbani kwako, ukifanya ibada, unasoma kitabu hiki. Kinakusaidia namna ya kuishi wakati huu wenye changamoto nyingi sana. Ndio maana jina lake ni Mapambano na Faraja. Katika kupambana kuna faraja kubwa sana ambayo inaweza kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Tuiruke hii kabati ili tuelekee pia katika eneo lingine, ni kuonyeshe kuna kitu ambacho natamani pia nao ukione. Ndugu mtazamaji, angalia Vibrant Health. Hiki ni kitabu ambacho kinakusaidia namna ya kuishi vizuri. Kitabu hiki kitakufundisha pia namna ya kufanya mazoezi, kitakufundisha namna ya kupumua, kitakufundisha masuala ya unywaji wa maji yaliyo sahihi, kitakupa vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia katika afya yako. Hata picha yake tu ukiangalia, karibia viungo vyote muhimu vya mwili vimeguswa na kitabu hiki. Usikose nakala yako. Nilikuwa nakiangalia nikadhani bei kubwa sana, lakini ni rahisi mpaka nimeshangaa. Shilingi 61,800. Utalinganisha na ile pesa ambayo unalipa hospitali ya madawa, huwezi kulinganisha. Ni kitabu cha thamani sana. Ninatamani niweze kukupeleka katika eneo lingine ambapo unakwenda kuona vitabu vingine vizuri sana ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Hapa ni sehemu muhimu sana. Kuna watazamaji wa MAHUBIRI TV ambao mmekuwa mkiunga mkono huduma ya ugawaji wa Biblia bure pamoja na vitabu. Ninawashukuru sana kuunga mkono huduma hii. Unaweza ukajiuliza, MAHUBIRI TV inanunua wapi Biblia zake? Ni katika maduka kama haya. Na leo tunakuonyesha baadhi ya maduka ambapo tunanunua vitabu vyetu, tunanunua Biblia katika programu yetu ya ugawaji wa vitabu bure. Hapa ndipo unapata material nyingi sana. Hebu angalia Biblia hizi kadhaa. Haka ka Biblia haka ni kazuri kwa akina mama na akina dada. Hata rangi yake ni ya kike ukitazama vizuri. Ni portable, wala uhangaiki. Unabeba popote ulipo, ukiwa kwenye daladala, ukiwa kwenye gari, unabeba vizuri Biblia hii na itakusaidia sana. Lakini hata hii pia ndio hiyo hiyo, unaona ni portable, kazuri kenye rangi nzuri. Sisi wanaume huwa hatuhangaiki sana masuala ya rangi, haituhangaishi sana. Lakini kwa kina dada hii ni nzuri sana, inakufaa. Lakini kuna Biblia nyingine hii hapa, unaona ndogo, lakini ina vitabu vyote. Utaikuta hapa katika duka letu. Biblia nyingine kubwa ni hii hapa ya kawaida ambayo tumeizoea. Utaikuta katika duka hili. Liko Dodoma. Nimekwambia liko Dodoma, karibu na Dodoma Inn, opposite na Dodoma Inn, au karibu na TBC. Ulizia kanisa la Waadventista wa Sabato, ndani yake kuna duka la vitabu, ndipo unapata vitu kama hivi. Lakini angalia wewe mpenzi wa Biblia, hapa kuna Biblia ya cover gumu. Hii hapa hii. Utapata Biblia hii hapa hapa katika maeneo haya. Lakini kuna vitabu vizuri sana. Hiki ni kitabu kinaitwa The Story of Redemption. Hii ni hadithi ya ukombozi. Kitabu hiki kimekava kuanzia uumbaji mpaka anguko la mwanadamu hadi kukombolewa. Kwa ukiwa na hii kitabu, story zote umezipata kwa kina, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unavielewa. Angalia kitabu hiki. Alafu kuna kitabu, kuna Biblia hii hapa inaitwa Deacons and Deaconess Bible. Hii ni Biblia ambayo, hebu nikuonyeshe kidogo uweze kuiona hii Biblia. Hii Biblia ni maarufu kwa ajili ya mashemasi, wale wahudumu wa kanisa. Ina maana inakupa miongozo mingi ndani yake. Pamoja na kwamba ni Biblia, lakini ndani yake kuna mwongozo wa shemasi. Ujue kazi ya shemasi ni nini, ujue namna ya kuhudumia mgonjwa, namna ya kuwaombea wagonjwa, namna ya kuendesha meza ya Bwana au shirika mtakatifu. Utaona hapa vitu kama vinafanyikaje, huduma ya shemasi ni ipi. Utapata kitabu hiki au Biblia hii hapa ndani ya duka hili la vitabu. Biblia ziko za aina nyingi, kuna hizi hapa unaona hizi Biblia ndogo. Lakini wakati mwingine watu wamekuwa wakijiuliza, hivi Waadventista wa Sabato walitoka wapi? Walianzaanzaje? Kitabu hiki kinakusaidia kujua historia ya Waadventista wa Sabato. Kimeandikwa na George Knight. George Knight ni kati ya wasomi wa theolojia na historia ambao ninawaheshimu sana. Yuko vizuri. Kitabu hiki kitakusaidia kujua historia vizuri ya Waadventista wa Sabato. Lakini mtazamaji, kuna mahali nahitaji kukupeleka ukaone vitabu vya ajabu.
ambavyo hivi pia nakushauri usikose nakala yake. Hebu ingia nami uone eneo lingine muhimu sana katika duka hili ambalo mimi limenivutia. Nianzie pale pale pale. Kuna kitabu kinaitwa Less Stress. Less Stress ni kitabu ambacho kinakusaidia kuishi ukiwa una uwezo wa kudhibiti msongo wa maisha. Maisha yamejaa msongo sana, lakini kitabu hiki kinakusaidia sana namna ya kuishi vizuri. Kuna kingine ambacho kinapelekana na hiki, lakini kina material pia tofauti. Kwa hiyo ni vizuri ukapata vyote kama unapenda zaidi ubongo wako na usiwe na msongo. Hiki kinaitwa Cracking the Stress Problem. Nacho kinakusaidia masuala ya stress, lakini kinaenda tena deep zaidi. Kuna material upande huu hutayakuta, huku unayakuta. Kwa hivyo vinategemeana. Ala feeling good. Kuna wakati unajisikia tu vibaya. Ukisoma kitabu hiki kinakusaidia namna ya kujisikia vizuri. Vitu gani ufanye, vitu gani usifanye. Ni vitabu ambavyo vinakufaa sana wewe. Lakini kwa wale wenzangu ambao wanajali sana afya zao, wale ambao wanatamani kula vizuri, chakula chenye afya, dawa za asili, kama uko kama mimi, nataka nikwambie mahali ambapo huwa napata ujuzi wa mambo haya ni wapi. Kitabu kinaitwa Healthy Plants. Hicho hapo kinakueleza mimea. Mmea huu unatibu nini, mmea huu unatibu nini ukiwa pale nyumbani. Kwa mfano umepata typhoid, unaenda tu kupima, unajua kwamba kumbe una typhoid. Baada ya hapo unajua utumie mmea gani ili typhoid iishe. Hata mimi tu hivi karibuni juzi tu nilikuwa na typhoid na nikatumia tu mimea ya asili kabisa. Nilitumia vitunguu saumu kwa sababu nilijua natakiwa ule kwa namna gani. Homa iliisha, typhoid imeisha. Hakuna chemical, ila nimetumia chakula na typhoid ikaisha kabisa. Kitabu hiki cha Healthy Plants kimeandikwa na wataalamu waliobobea katika masuala ya mimea. Si kwamba walioteshwa na babu, si waliooteshwa. Hawa ni watafiti kabisa. Wanaenda kwenye mmea, wanauchukua, wanauchunguza, una kitu gani ndio wakatengeneza. Hapa hakuna stori za usiku nikiwa nimelala babu akanitokea hakuna stori kama hizo. Ni research, ni tafiti ambazo zimefanyika. Hiki kitabu cha Juicing for Life, mimi nina nakala yake pia. Kitabu hiki nimekipenda kwa sababu kinakueleza aina mbalimbali za juice. Unajua watu wengi wanakula chakula bila kuwa na malengo. Hata ukimuuliza unakula ili nini, anakuambia ili ni shibe. Hapana. Lazima uwe na target. Unapokunywa juice, unakunywa juice ili nini? Ni kitu gani unahitaji mwili wako upate baada ya kunywa hiyo juice? Kitabu hiki ambacho kinaitwa Juicing for Life kinakusaidia kujua aina za juice na kazi zake. Mfano, ukihitaji kupunguza uzito, utumie juisi gani? Juisi ambayo inatokana na cucumber pamoja ukachanganya kidogo na tangawizi. Cucumber ni tango. Ni juisi ambayo inakusaidia sana kupunguza uzito. Kuna mtu mwingine amekuwa mwembamba sana, anahitaji kuongeza uzito. Kuna juisi za kuongeza uzito. Sasa kuna wakati unahitaji kupunguza uzito, unatumia juisi ya kuongeza uzito, uzito utaongezeka. Mwisho nalalamika kwamba mimi naona kabisa mimi juisi hainisaidii. Hapana, haiwezekani. Unahitaji kupunguza uzito, alafu unatumia mananasi, unatumia maembe, unatumia ndizi. Hizo ni juisi zinazotumika kwa ajili ya kuongeza uzito. Au juisi hizi zinatumika kwa mtu ambaye anafanya kazi ngumu, mtu anayelima, mtu ambaye anafyatua tofali, mtu anayepasua mawe, mbeba mizigo. Mbeba mizigo huwezi kumpa juisi ya tango. Juisi ya tango ni maalum kwa ajili ya mtu anayepunguza uzito. Usije ukachanganya mafaili. Kwa ili usije ukachanganyikiwa, chukua kitabu cha Juicing for Life. Unakipata hapa. Angalia vizuri. Hiki ni home health care. Hiki kinakueleza mambo mengi kuhusiana hata na maji unayokunywa. Una habari ya kwamba maji ya bomba ambayo tunaambiwa kwamba ni safi na salama. Una habari kwamba baadhi, asilimia kubwa yana kemikali, na kemikali hizi tumedanganywa kwamba zingine zinasaidia maisha yetu, lakini ndio zinaathiri sana. Kitabu hiki pia kinakusaidia hata namna ya kusafisha maji yako. Kwa nini usipate kitabu hiki ambacho kitabadili maisha yako? Viko vitabu vingi. Hivi ni kwa ajili ya malezi ya watoto, hii ni kwa ajili ya wanandoa, highly effective marriage, bei rahisi 55,000 tu. Angalia kitabu hiki Single and Gifted. Nisikilize vizuri. Maisha ya kuishi bila mume au bila mke ukiwa single yanahitaji ujuzi. Kitabu hiki kinakusaidia namna ya kuishi ukiwa single na mwenye baraka au mwenye zawadi, mwenye kipaji. Lakini sikia, ni ukweli mchungu, lakini ni ukweli. Una habari kwamba si watu wote ambao wataolewa na kuoa? Hivi una habari kwamba hata idadi tu ya ukiangalia wanaume na wanawake idadi haiko sawa?
Una habari kwamba hata kama watu wakiamua kuchukua wanawake wawili wawili, watatu watatu, bado haitoshi kuwamaliza. Kwa hiyo kuna wengine wanaitwa ni matowashi kwa kuzaliwa, kuna wengine ni matowashi kwa kufanywa na watu, kuna wengine ni matowashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kitabu hiki kinakusaidia namna ya kuishi vizuri ukimpendeza Mungu ukiwa single. Usikose kitabu hiki. Na The Total Marriage, kitabu cha Jeffrey, ni kati ya vitabu ambavyo nimevitumia pia kutengeneza masomo yangu ya familia, masomo ya ndoa. Kitabu hiki ni kizuri sana kwa wewe mwanandoa. Kwa leo tuishie tu hapa kidogo. Kuna vingi ambavyo unaweza kuvipata. Njoo kwenye duka hili ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinahitajika. Mungu akubariki sana. Mara baada ya kuangalia vitabu hivi mbalimbali ambavyo nimekuonyesha, mbele yangu yuko muuzaji wa vitabu hivi. Kuna masuala machache ambayo unaweza ukayasikia kutoka kwake, lakini pia mwishoni kabisa atakutajia namba ya simu. Nasema hivi ili ujiandae, uwe na kalamu na karatasi ili uchukue ile namba hapo mwishoni, ili ujue namna ya kupata kitabu chako. Popote ulipo unaweza ukatumiwa kitabu chako. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Maombi Warioba.
Una jina zuri sana, jina ni Maombi Warioba. Umesikia vizuri? Yaani anauza vitabu vya kidini na vya afya. Jina lake ni Maombi Warioba. Labda ndugu Maombi Warioba, duka hili limeanza lini hapa?
Okay. Duka hili limeanza siku si nyingi, limeanza hapa mwezi wa pili tu mwaka 2019.
Mwezi wa pili mwaka gani? Asante sana. Unaonaje mwitikio watu ambao wanakuja kununua vitabu hapa? Yaani ni mkubwa au ni mdogo? Yaani wale ambao wanakwenda kuuza na wale ambao wananunua kwa ajili ya kusoma.
Kwa kweli watu wamefurahia duka hili kwa sababu limekuwa mbaraka wa pekee sana kwa watu, na watu wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Dodoma. Ndani ya jiji hili watu wamefika, wengine Waadventista na wengine si Waadventista, na walipofika hapa wamependezwa na vitabu hivi na hata hivyo wamevinunua.
Asante sana. Naona mbele yako una baadhi ya vitabu hapa. Natamani uweze kutuambia kitabu kimoja kimoja na bei yake, maana kuna watu kule wanatazama wanatamani kujua bei ya vitabu ulivyo navyo hapa mezani. Karibu.
Tunashukuru sana. Kwa kifupi, vitabu tulivyo navyo viko katika nyanja nne. Tunavyo vitabu vya afya na lishe kama ambavyo umekwisha kusema. Tuna vitabu kuhusu mambo ya ndoa na mahusiano. Kisha tuna vitabu vya kiroho na tunavyo vitabu vinavyotoa elimu kuhusu malezi ya watoto. Hapa tuna Biblia ambazo ni aina kadhaa kadhaa. Kwa mfano hii Biblia ni shilingi 32,000 tu, Biblia ya akina mama. Lakini pia kuna Biblia hii ndogo ambayo ni nzuri, ni shilingi 18,000. Alafu tuna Biblia hii ndogo inayoitwa Biblia ya wafuasi. Tumeita Biblia ya wafuasi kwa sababu ndani haina mafungu yale ya rejea ambayo watu wengi huwa hawazingatii. Biblia hii ni shilingi 12,000 tu. Alafu tunayo Biblia hii ambayo ni shilingi 23,000 ambayo ukiitazama ina cover laini, lakini ni Biblia nzuri ambayo ndani yake kuna vichwa vya habari. Alafu tuna Biblia hii ambayo ni shilingi 23,000 pia ambayo ni hardcover. Hii pia imependeka na wengi wamenunua. Lakini hapa tuna vitabu viwili vya watoto. Hiki kinaitwa Biblia Mifano, shilingi 12,300. Alafu hii nayo Malaika katika Biblia, nayo shilingi 12,300. Alafu tuna kitabu hapa Prayer Made Practical, kitabu ambacho kimewasaidia wengi sana, shilingi 20,000. Alafu tuna kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia, kwa wale wanaohitaji kufahamu mambo ya nyumbani, namna kuchagua mchumba, kulea watoto na mambo yote ya maisha ndani ya nyumba. Kitabu hiki kimewabariki wengi, ni shilingi 17,000 tu. Alafu kitabu hiki cha Juicing for Life ni shilingi 60,000. Alafu kitabu hiki kinaitwa Highly Effective Marriage, shilingi 55,000. Na kingine pia cha mambo ya ndoa na mahusiano kinaitwa Love Seasons ambacho pia kimeandikwa na Jefari. Hiki nacho ni shilingi 54,000. Ni baadhi ya vitabu tulivyo navyo, lakini ni vizuri kufika hapa dukani kwa wale walio karibu na watakaofika katika jiji la Dodoma. Wanaweza wakafika katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato maeneo ya Dodoma Inn, watanipata. Lakini kwa mawasiliano namba yangu ni 0765 34 66 alafu 93. Namba hiyo unaipiga wakati wowote ule, inapatikana. Karibuni.
Namba hii ambayo imetajwa kwa ajili ya kufuatilia kupata kitabu chako ni 0765 34 66 93. Mpigie, mtumie meseji, Atakusaidia namna ya kupata kitabu chako popote ulipo. Asante sana.